Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Somalia yaanza kutoa chanjo ya COVID-19 baada ya kupokea shehena kutoka COVAX. Miaka 10 baada ya vita vinavyoendelea Syria, maisha ya mamilioni yangali njia panda, imesema UNHCR. Na leo mashinani tutasikia kutoka kwa mlinda amani mwanamke akiwa nchini Mali alivyopuuza wito wa kutokuwa askari. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Machi 16 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Somalia imejiunga na orodha inayozidi kuongezeka ya nchi zinazopokea chanjo za COVID-19 kupitia mpango wa COVAX baada ya kupokea shehena yake ya kwanza ya chanjo hizo tayari kwa usambazaji nchi nzima. Ahimidiwe Olotu na taarifa zaidi.
Shehena ya dozi 300,000 za chanjo Oxford AstraZeneca imewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Aden Abdul katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na kupokelewa mbele ya maafisa wa ngazi ya juu wa Wizara ya Afya wa nchi hiyo pamoja na uongozi wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, James Swan, amewasifu viongozi wa Somalia kwa juhudi zao endelevu za kupambana na COVID-19 na kuahidi kuwa wataendelea kuunga mkono usambazaji wa chanjo nchi nzima ili kudhibiti kusambaa kwa janga la virusi vya corona. Swan anasema,
We encourage people to take the vaccine. We encourage people to continue with all possible preventive measures: hand washing, mask wearing, social distancing.
Tunahimiza watu kuchukua chanjo. Tunahimiza watu kuendelea na hatua zote zinazoweza kuzuia ugonjwa, yaani kunawa mikono, kuvaa barakoa na umbali kati ya mtu na mtu. COVID bado ni tishio kubwa.
COVID is still a serious threat.
Tunahitaji kukaa macho.
We need to stay vigilant.
Chanjo itasaidia, lakini sio suluhisho pekee.
The vaccine will help, but it is not the only solution.
kundi hili la kwanza la chanjo, kama inavyopendekezwa na kikosi kazi cha kitaifa cha COVID-19, linaolenga wafanyakazi wa mstari wa mbele, wazee na watu walio na magonjwa ya kudumu, hii ikiwa ni jaribio la kupunguza vifo na maambukizi. Waziri wa Afya wa Shirikisho la Somalia, Dr. Fauzia Abikar Nur, amebainisha kuwa chanjo ni njia nzuri ya kukomesha kuenea kwa COVID-19 na kuahidi kuwa dozi zitawafikia walengwa.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado.
Baada ya juhudi bila kuchoka, tumeweza kupokea kundi la kwanza la chanjo na tunatarajia kupokea zaidi.
Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaale meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen, intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo.
Ningependa kuwashukuru familia yote ya Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa pamoja na Wizara ya Afya Shirikisho na Wizara ya Afya nchi wanachama wa shirikisho.
Chanjo hizo za kwanza zimefika Somalia ikiwa ni mwaka mmoja kamili tangu nchi hiyo ilipogundua mgonjwa wake wa kwanza wa COVID-19 mnamo Machi 2020. Kufikia sasa nchi hiyo imerekodi wagonjwa 8946 waliothibitishwa pamoja na vifo 349.
Mfuko wa kimataifa wa mshikamano wa kukabiliana na janga la corona au COVID-19 leo umeadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa na kutoa ombi la kuendelea kutunishwa ili kuwasaidia wahitaji wengine zaidi, wakati huu janga likiendelea kuitikisa dunia. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, tangu kuanzishwa kwake, mfuko huo wa mshikamano umeshachangisha karibu dola milioni 250 kutoka kwa watu binafsi 661,000, makampuni na mashirika, fedha ambazo zimeisaidia WHO na washirika wake kukabiliana na janga la COVID-19 kote duniani. Miongoni mwa msaada uliotolewa kupitia fedha hizo ni kwa WHO kupeleka vifaa vya kuokoa maisha, kufikisha taarifa na kuwezesha utafiti katika nchi mbalimbali. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amewashukuru wote waliosaidia kutunisha mfuko huo, akisema, ninamshukuru kila mmoja, makampuni na mashirika kwa kuchangia mfuko huu wa mshikamano. Ukarimu wenu umeleta mabadiliko makubwa. Mfuko huo ukifikisha mwaka mmoja, tumeshuhudia kile tunachoweza kukitimiza wakati wa matatizo makubwa na uhitaji. Pamoja na kuwashukuru wote waliochangia kutunisha mfuko huo, WHO imesema kwa mwaka huu wa 2021 unahitaji dola zingine bilioni 1.96 ili shirika hilo liendelee kuratibu hatua za kukabiliana na janga la COVID-19 kimataifa, na zaidi ya asilimia 60 zitaelekezwa kwenye mahitaji ya fursa za upatikanaji wa nyenzo kwa ajili ya COVID-19 ikiwemo vipimo, matibabu na chanjo.
Tumefanikiwa mengi zaidi kwa mwaka mmoja uliopita, lakini kwa bahati mbaya janga hili bado liko mbali kumalizika. Hatuwezi kuacha kukabiliana nao. Tunashukuru kwa michango yako na tunaomba msaada wako kuendelea ili tuweze kushinda COVID-19, ameongeza Dr. Tedros. Mfuko huo unaowezeshwa na Wakfu wa Umoja wa Mataifa na Wakfu wa Msaada wa Uswisi uliundwa kama jukwaa la ubunifu ili kuwezesha kampuni binafsi, watu binafsi na mashirika mengine kuchangia moja kwa moja kwenye juhudi za WHO za kuzuia, kugundua na kupambana na COVID-19 kote ulimwenguni. Tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, WHO imeshasafirisha karibu vifaa milioni 250 ikiwemo vifaa vya kujikinga kama glavu, magauni, barakoa na vifaa tiba zikiwemo mashine za oxygen kwa nchi zaidi ya 150. Pia kuimarisha maabara za kitaifa kwa msaada wa kiufundi, kusambaza vipimo vya COVID-19 zaidi ya milioni 250, kuratibu upelekaji wa timu za wataalamu zaidi ya 180 na kuchangia msaada wa vitanda 12,000 kwenye wodi za wagonjwa mahututi kwenye nchi ambazo mifumo yake ya afya imezidiwa uwezo.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mlinda amani kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kwenye televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ilikuwa siku, wiki, miezi na sasa imeshatimia miaka 10 tangu kuzuka vita nchini Syria, na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema nusu ya raia wa nchi hiyo wamelazimika kufungasha virago na kukimbia huku jinamizi la vita hivyo likiendelea kuwaandama. John Kibego na taarifa zaidi.
Mzozo wa Syria uliosambaratisha kila kitu kuanzia makazi hadi maisha ya watu na kuwalazimisha mamilioni kufungasha virago, kuzikimbia nyumba zao na kwenda kusaka usalama ndani na nje ya nchi, bado unaendelea kuleta madhila kwa raia wa nchi hiyo miaka 10 baadaye, limesema shirika la UNHCR. Na kwa mujibu wa kamishna mkuu wa shirika hilo Filippo Grandi, dunia imeangusha serikali na watu wa Syria, kwani kwake yeye anayekumbuka miaka 10 ya vita kwa majonzi na huzuni kubwa, huku akisema kwa viongozi wa dunia maadhimisho hayo ni kumbusho kwamba umekuwa ni mwongo wa vifo, uharibifu na mamilioni ya watu kutawanywa, mambo yaliyofanyika huku wakiyatazama. Bwana Grandi amesema katika miaka 10 hii ya madhila, nusu ya watu wote wa Syria wamelazimika kukimbia makwao, milioni 5.5 kati yao kuwa wakimbizi kwenye nchi za ukanda wao, huku maelfu wengine wakivuka mpaka na kutawanyika katika nchi 130 duniani. Zaidi ya hapo, raia wengine milioni 6.7 wa Syria wamekuwa wakimbizi wa ndani nchini mwao, na hakuna mji wala kijiji nchini humo kilichonusurika na vita hivyo, na athari za kibinadamu kwa watu waliosalia Syria hazielezeki, imesema UNHCR. Shirika hilo la wakimbizi limeongeza kuwa na sasa janga la corona au COVID-19 limekuwa ni kama msumari wa moto juu ya kidonda. Katika nchi jirani ya Lebanon, Wasiria 9 kati ya 10 wanaishi katika fukara mkubwa, huku kushindwa kujimudu kimaisha, ongezeko la ukosefu wa ajira na janga la COVID-19 vimezitumbukiza jamii zinazohifadhi wakimbizi hao nchini Jordan, Lebanon, Uturuki na Iraq hadi chini ya mstari wa maskini. Hata hivyo, kwa miaka hiyo 10, UNHCR imesema imeshuhudia ukarimu wa hali ya juu kutoka kwa baadhi ya watu, nchi na mashirika wanaofanyiwa wakimbizi wa Syria, na limetaka mgogoro huo unaoendelea usivunje mshikamano kwa mamilioni ya Wasiria wanaohitaji msaada. Na kwa jumuiya ya kimataifa, shirika hilo limesema ni lazima iongeze mara mbili juhudi zake za pamoja kuweza kuwasaidia wakimbizi wa Syria na jamii zinazowahifadhi.
Na sasa katika mashinani tuungane na mlinda amani kutoka MINUSMA akizungumzia jinsi alivyokatishwa tamaa ili asijiunge kuwa polisi nchini mwake Cote d'Ivoire.
La chose la plus ridicule.
Kitu cha ajabu kabisa nilichowahi kuambiwa ni kwamba sitoweza kupata watoto iwapo nitakuwa askari polisi. Kama mwanamke polisi nilipata watoto na pia mimi ni bibi.
Je suis grand-mère.
Shukrani sana, na tuna furaha kwamba haukusikiliza kauli hizo zisizo na mashiko. Nami basi kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.